Uongozi wa Camara waomba kulipwa fedha zote kuvunja mkataba bila zengwe. Ni maneno ya ndani kabisa ambayo yanatoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo imeelezwa kwamba baada ya tetesi za muda mrefu, imeelezwa kuwa baada ya uchunguzi wa kina wa jopo la madaktari, imeonekana jeraha la Moussa Pinpin Camara ni kubwa kuliko kawaida na huenda akawa nje ya uwanja kwa muda mrefu zaidi. Imeeleza viongozi wa Simba wanamshawishi Camara avunje naye mkataba ili waweze kumsajili golikipa mwingine wa kigeni kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hata management ya Camara wameomba kulipwa fedha zote bila zengwe ili zoezi la kuvunjwa mkataba lifanikiwe. Ikumbuke kwamba Moussa Pinpin Camara yeye aliweza kuumia kwenye moja ya mechi ambazo alikuwa anacheza baina ya Simba, lakini baina ya Simba na timu moja, na ndipo ambapo akaumia. Lakini taarifa za ndani zikawa zinadai kwamba ugonjwa unaouma Camara haueleweki na yeye mwenyewe hajui kwamba anaumwa nini. Baada ya kuaminiwa kwa kipindi kirefu takriban msimu mzima, mpaka ambapo aliweza kufanikishia timu hiyo kuweza kuingia na fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane, na akaweza kuonyesha kipaji kikubwa zaidi na uwezo mkubwa. Lakini baada ya kupata majeraha, basi viongozi wa Simba Sport Club wakaona hapa kunaweza kuwa kuna pengo, na sasa wanaelekea kwenye dirisha dogo la usajili, hivyo kuiomba management ya Camara iweze kuvunja mkataba ili wapate nafasi ya kusajili kipa mmoja wa kigeni kama kanuni ambavyo zinavyodai za TFF na bodi ya ligi. Na ndipo ambapo uongozi wa Pinpin Camara nao ukadai kwamba kama wanataka kuvunja mkataba basi wao hawana shida, wavunje tu mkataba, ila wanaomba wawalipe pesa zote ambazo za kuvunjia mkataba ili kusiwe na zengo lolote ambalo litaweza kukwamisha zoezi la uvunjaji mkataba. Ikumbukwe Pinpin Camara ambaye alisajiliwa na klabu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kuchukua nafasi ya aliyekuwa golikipa wao Ayubu Lakred ambaye naye alipata jeraha na baadaye akabadili Musa Camara, naye alifanya kwa mafanikio makubwa, na baadaye ndipo ambapo akaweza kusajiliwa Camara, na Camara amefanya kazi nzuri, na sasa golikipa namba moja kwa sasa wa klabu ya Simba Sport Club ni Yakubu Suleiman ambaye naye anafanya vizuri zaidi. Hivyo Pinpin Camara kama jeraha lake litaka kwa muda mrefu, basi anaweza akajikuta akiondoka kunako klabu ya Simba.